Chief. Bado uko hai? Nilijua ushakufa ndugu yangu.
Ya bwana, nini tena?
He, jamaa hapa. Ile time unanipigia simu unanicheki twende katika msala wa Saidi. Mamba alinicheki. Akaniambia bwana niko hospitali, sijui kuna vitu vimetokea, sijui nini. Kwa hiyo nikamwambia bwana wewe tukutane sehemu nyingine, ngoja kwanza tumalizane na Dume Bwege hapa.
Eh bwana, vipi tena? Kuna nini?
Oh, yo wazee. Ule mshangazi wa jana ule sio
Bado hujasema.
Unasema
da, sio baba.
Ilikuwaje?
Baby vipi? Oa.
Unajua tulikuwa tunakukosa. Huyu tulikuwa tunamkosa. Hiyo ni segelea.
Mimi kitu ambacho kimenishangaza, yaani huyu Adamu na ujanja wake wote unashindwa kumpa first aid mtu ambaye anaumwa asthma kweli wewe? Ah, come on man.
Sasa si unamjua huyu?
Yeah.
Achagui abagui atakayemzika hamjui. Angewezaje kujua kama mshangazi alikuwa na matatizo ama ugonjwa?
Unajua vitu vingine viko simple sana. Unajua unaangalia tu dalili za yule mtu jinsi ambavyo yale majanga yamekuwa amemfika pale. Unajua watu ambao wanakuwa wanaumwa ugonjwa kama huu, Kuna vile vidude vyao vinaitwa inhaler vya kwa ajili ya wanakuwa wanatembea navyo. Sasa ukiona situation kama hiyo bro, unasearch vitu vyake, fungua pochi nini, mifukoni ikibidi, lazima utakutana nacho. Na kama huyo mtu atembei nacho, basi jua huyo mtu mzembe. Yaani huwa ndo iko hivyo.
Kaka, tuseme tu tumekuelewa Profesa Tony, lakini huyu hawezi kusikiliza. Hawezi. Bado wenge la lock. Bado wenge la lock up. Bado wenge la lock up vipi unaitika nini wewe?
Ah, mimi nakunywa, hamna shida.
Saidi, kaka vipi? Ha? Ina maana yale ya jana na mkeo mpaka sasa hivi hajaisha tu.
Achana hayo. Hebu tuambie kwanza. Ilikuwaje mpaka ukaenda polisi? Yaani hili sekeseke la polisi ilikuwaje? Tuambie.
Hivi mna uhakika kabisa mke wangu amefika nyumbani kweli? Eh?
Kuna mtu umemwajiri hapa sekretari wa mke wako wewe? Vipi?
Oa.
Yaani namaanisha mimi yule bodaboda simuelewi unajua. Yaani siamini kabisa kama mke wangu atakuwa amefika nyumbani.
Oa. Kwani kuna nini?
Ah. Mke wake kakumbatiwa. Kabambiwa. Kabambiwa.
Unajua mimi na yeye tunaheshimiana sana.
Sikizeni. Unajua hii ndio raha ya ndoa, Hasa pale inapokuwa changa. Viwivu wivu fulani, si unajua? Lakini mwisho wa siku ndo vinanogesha. Zinafanya watu tunapasua vichwa ili tuikae vizuri kabisa.
Basi chazi bwana.
Na kila jamaa kazini.
Balaa.
Bana, haya namkuta kila mtu bwana.
Hivi lile dude ungelisukumaje? Yaani ungetafuta guta au?
Tani mia ile. Ile ni tani mia.
Tandam.
Pale kiruku ama fuso.
Nilipita ofisini kwako, msaidizi wako ameniambia kwamba ameondoka na kurudi nyumbani.
Where were you last night? Yale marashi ya kike ni ya nani? And what about the lipstick? Huh? Tony, sinazungumza na wewe. Acha dharau basi.
Hivi umeshawahi kukaa hata siku moja ukajiuliza, Mustakabali wa ndoa yetu hapa tulipo, je, ndipo tulipoanza? Ushawahi kujiuliza kwamba hii ndoa ina amani hata kidogo? Umeshawahi kukaa na kujiuliza kwamba je, wewe kama mwanamke unasimama na kwenye nafasi yako kama mwanamke? Je, mimi kama mwanaume nasimama kwenye nafasi yangu kama mwanaume? Unanipa heshima yangu kama mwanaume? Hivi vitu umeshawahi kukaa na kujiuliza? Yaani umekaa hapa unajali kuhusu ujinga wa lipstick?
Excuse me, Tony? Kwa mimi nachokiuliza hapa ni ujinga? Is that what you're thinking? Mimi kama mke wako kujudge mienendo yako, is that a problem? Are you stupid? Oh wow, ni kosa langu si ndio?
Hapana. Najaribu tu kukupa facts kabla sijaanza kujibu maswali yako.
Unataka nikukumbushe ule upuzi wako? Do you really want me to remind you? Huh? Useless kabisa.
Kamwe siwezi kuisahau ile siku maisha yangu yote. And that's the day you tested my manhood.
Sasa ndo nini kusumbuana tu? Eh? Kama ulikuwa uwezi, kulikuwa kuna haja gani ya kunisumbua sasa? So what? Kwa hiyo ni makosa yangu, si ndio?
Listen Wendy, hakuna chochote kile mimi nimefanya jana, okay? Nimekwenda club na kina Nawanda na kulikuwa kuna watu wengine mbalimbali, wanawake na wanaume. Isitoshe people, watu wanasalimiana, watu wana hug. Siwezi kuacha kumzuia mtu aje kunikiss kama anataka kunikiss. Sawa? As long as hajakiss sehemu ambazo ni kwa ajili yako tu. I don't care. Unadhani mimi ni mpumbavu nirudi nyumbani kwangu na shati na lipstick, eh? Na najua kabisa narudi nyumbani kwa mke wangu. You think I'm stupid? Come on, you know me better.
Tony,
I'm sorry, okay? But nadhani unahitaji muda wa kukaa peke yako na kulitafakari hili. And it's okay, take your time. But as for now, nakwenda shule kumchukua mtoto wetu.
Unavyoniona na hii mudi yangu ya sasa hivi ukaunganisha na yaliyotokea jana, unaniona niko sawa kweli?
Udugu, nilikuwa nakusalimia tu na wewe.
Hafsa kauwasha moto.
Ndio maana nimeona status mtaa wa saba. Ndugu yangu, ulivyozolewa wewe na mwanaume wako.
Yaani na maana wameyakuza mpaka wameyapeleka status, eh?
Yaani sio status tu dugu, kila mtaa unaopita ndugu yangu, kila mtu anajua mmezolewa wewe na mwanaume wako.
He. Hafsa anachokitafuta atakipata, atakipata tena atakipata. Sasa sikiliza nikwambie mwenyekiti. Mimi hapa nimekuja nina jambo moja tu. Naomba tuma voice note kwenye group la WhatsApp hapo sasa hivi. Nataka kila mwananginja nginja aje dukani kwangu sasa hivi. Sijui unanielewa? Sasa hivi tuma tuma.
Nimekuelewa udugu, unanijua sina kazi mbovu. Sasa hivi nawapa taarifa.
Waambie.